Welcome back again to DNTV. Kenyans, kama unakumbuka vizuri, the guy mwenye alikuwa pale Parliament in 2024 June 25th protest, my people, mwenye alikuwa na video akisema, "Oh Mr. Speaker sir," finally he is back. Aliweza kutokea, my people, na akaweza kusema hataishi na uoga tena because one year and 8 months, my people, amekuwa pale hivyo mafichoni kwa sababu alikuwa anaogopa atakuja hapa hivi nje aanze kutafutwa na government officials, my people. Lakini leo ameweza kwenda pale Nairobi, wakapatana na Babu Owino, akasema that Babu Owino ni atakuwa lawyer wake in any case iweze kuhappen kwake, my people. Let's pray for him, my people. Kama nakumbuka vizuri, tulikuwa tunasema this guy maybe alikufa, maybe alishutiwa kwa sababu Gen Z wengi, my people, walipigwa marisasi after wameingia pale parliament, lakini this guy ako uhai, my people. Subscribe, hit the notification button, like this video, my people, in order tuweze kufikisha hata kama ni 5K subscribers within this year, au sio? Let's check this video tusikie vile this guy alikuwa anasema.
Good afternoon, Kenyans. My name is Chama, famously known as Mr. Speaker, sir. During 25th June of 2024, there was a lot of challenges during the Finance Bill 2024-2025. So we as the Gen Zs went out and we entered Parliament. During that time, when we entered Parliament, there was high taxation during that time. The cost of living was going very high. So sisi kama maGen Z tuliamua kutoka nje na tukaenda protest. We entered Parliament on date 25th of June of 2024. After tumeingia bunge, many of us, their life changed because many of the young Kenyans lost their lives. Many Kenyans during that time, their life changed forever. Like mine, I have been in hiding for almost 1 year, 9 months. Now I need a change. I need to go on with my life. I need to start a new life. A life that is not about fear. A life that I will do my things. And in this life, I've come to start it now because of the threats that the government, their people have been releasing to me directly, saying that tukikupata tutakufanyia hivi, tukikupata tutakumaliza, because we know this government is very malicious and I cannot stay in hiding forever. We want to change this country and we cannot change it by hiding. So sisi, mimi kama Chama nimeamua kuanza maisha mapya, na hii maisha mapya naianza, nimemtafuta Mheshimiwa Babu Owino as my advocate. If you have anything against
And so, Kenyans, our second story is that Mr. Excellency William Samoei Ruto ashapokea 1.7 billion Kenyan shillings in order aweze kujenga Ebola quarantine hapa Kenya, my people. Na inajengwa wapi? Pale Nanyuki. Yesterday, the people of Nanyuki walikuwa pale hivyo na masimu wakirecord, waliweza kuwa na chopa ya USA ya cargo after imefika pale Nanyuki, my people, in order waweze kujenga that Ebola quarantine center here in Kenya. Kenyans, do you really support this action ama unasema wasijenge huku Kenya? According to my opinion, naweza sema that manze wasijenge huku Kenya because USA kama wamekataa wagonjwa wao waingie pale in their country, my people, why? Mbona wanataka wakuje Kenya? Si wangejenga hizo isolation zao kwenye hao wazungu wamepata hiyo ugonjwa, my people. Kumbuka hao wazungu au ma USA, my people, hawajapata hiyo ugonjwa Kenya, hawajapata hiyo ugonjwa DRC, hawajapata, sorry my people, hawajapata hiyo ugonjwa Kenya, my people, but wamepata hiyo ugonjwa DRC ama Uganda. Lakini wazungu wanasema ati lazima quarantine center iweze kujengwa Kenya. Kwa sababu gani? Ruto ashaitikia kuchukua pesa pale hivyo, hawataki kwingine kwa sababu wanajua hawezi enda Burkina Faso, eh? Pale Tawira anakuanga manzee amekaza sana, wazungu wasitubebe ujinga, na hiyo manzee ndo tunasemanga ni ukoloni mamboleo. Kila wakati tunaona ni kama mamanike, yule Trump aliona hawa wagonjwa wasikuje USA, acha tuwarushe na huko Afrika. It's so sad manze, lakini Kasongo kazi yake tu ni tamaa, greediness, kuchukua pesa, kila kitu iletwe greediness, anachukua pesa, unajengwa makapu za French, kila kitu ni pesa, ni pesa, ni pesa, my people. It's so sad. Remember to subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below.